Sasa niseme hii haitwi jezi, inaitwa ni mtoko wa taifa kama ilivyokuwa kawaida yetu. Swali la Bwana Rashid Abasi Rato ni mchanganuo wa hizi jezi ambazo nyewe mnaziita kwa maana mtoko wa taifa ukoje. Hii ni jezi ya rangi ya kijani ambayo kimsingi tunasema ni jezi ya nyumbani ama home kit wazungu wanasema. Kwa hiyo hii Bwana Rato, hii kama yako ya zamani, hii ni jezi ya nyumbani. Kwa hiyo tukiwa tunamchinja mtu pale CCM Kirumba, uzi ambao unatumika kumchinjia mtu ni huu hapa.
Kijani.
Mbali na hii tunao mzigo huu hapa. Huu haukatai. Ukiwa na suruali nyeusi ya blue sijui nini wowote unakubali. Hii sasa ni jezi yetu ya ugenini kwa maana ya away kit. Hii hapa nyeupe. Hii na yenyewe tukiwa tunafanya balaa letu ugenini, tunakuwaga tumevaa hii. Hii tuliwahi kuvaa, kuna watu hawakurudi tena uwanjani baada ya umeme kukatika, tukapewa na point. Kwa hiyo hii nakuambia ni hatari tukiwa tumeivaa hii. Hii sasa ni tunasema ni ama alternative kit ama jezi yetu ya tatu. Baada ya kama tunaocheza nao wanavaa kijani na nyeupe, basi sisi tunadumbukia humu kwenye hii rangi, alafu maisha mengine yanaendelea.
Hoja ya msingi sasa, kwa nini tuko pamoja na ndugu Omi? Ndugu Omi amekuwa ndo mtu wa kwanza ama supplier wa kwanza au muuzaji wa kwanza wa jezi hizi za Pamba. Kwa hiyo naomba tutangaze kwamba leo kwa mara ya kwanza kabisa tunatangaza officially kuanza kuuza jezi za timu yetu pendwa ya Pamba yenye chapa original kabisa ya Jambo Group mbele, na ikiwa ina sponsor mwingine NIC pembeni, ikiwa ina NBC pembeni, lakini huku pia ina NIC. Kwa nini imeorodhesha hizi chapa zote? Kwanza, ikiwa ina mkeka huu ambao umedaliziwa vizuri, tunaanza kuashiria kwamba hivi hii ndio jezi original. Lakini brandi hizi mbili pembeni.